Hii pia niwajuze ndugu zangu, mkijua sasa hivi jua kumekuwa kuna hizi habari za transfer. Watu wamekuwa sasa hivi kila mtu anapenda sana hizi wenyewe inaitwa nini, inaitwa tetesi. Tetesi. Sasa hii tunakata utepe wa tetesi kwa sababu kuna mchezaji tumemwona hapa alikuwa kwa mpinzani, katoka kwa mpinzani kaenda kwa timu bora ya tatu, alikuwa timu kubwa ya tatu katika nchi yetu, na usajili wake ulikuwa kidogo kwa kasi wa vurugu vurugu hapa, ulizua sana mijadala usajili wake, ilikuwa msimu uliopita ule. Sasa kuna tetesi watu wamezivumisha kwamba anaweza akaenda kwa wapinzani wengine,
Eh?
tetesi yani kwa wapinzani, sasa alikuwa kwa wapinzani,
Wengine. Ah,
wale wazee wa dabi wale, alikuwa upande mmoja kwa wazee wa dabi, na mpaka kuondoka kwake ilikuwa kwa kishindo, ikabidi mpaka watu waingilie kati bana, kaeni mzungumze ili mambo yaishe.
ndio. Do.
Sasa kuna tetesi hapa anaweza akaenda kwa wapinzani wengine, ndio watu ni wengi juu tetesi zao ni hizo, yani kama anaweza akatoka pale wakampeleka kule.
Ah.
Sasa wasichokijua watu bwana, hizi za ndani kabisa, mkataba ule mchezaji bwana wa mauziano baina ule giant mmoja ambaye ilikuwa ndio alikuwepo mchezaji na ugiant watatu. Mkataba ulikuwa unazungumza kwamba endapo wakitaka kumuuza kwenye klabu ya humu ndani humu, basi wao wanatakiwa wapate shilingi bilioni 1.
Mhm. Ah, ah.
Kipindi
Wapi sasa yani wale kule?
yani huyu giant wa kwanza huyu, sio mchezaji alikuwa mchezaji wake, ikatokea tafarani time,
Yule janti alomtoa mara ya kwanza. Eh. Ehe. Hakumuuza ama alimuuza?
si alimuuza, alimuuza.
Alimuuza eh. Ehe.
Sasa kipengele walichekewa wale mnunua, sababu wanao walikuwa na hofu wenyewe walikuwa na hofu kwamba huenda ikawa mchezaji ani
Ehe. Ah, kumbe kuna kipengele pia. Ah. Anapita tu, anazunguka daraja ndio.
daraja akaenda
Maanake sasa kwa wanachokizungumza hata mauziano yao hayakuwa kwenye bei walioitaka wao, yaani kwamba ni
Ah,
haikuwa bei ile
kutokana na kwamba
ilikuwa kwa ajili ya mustakabali wa baadaye.
mustaka, haikuwa bei ile, sababu waliambiwa kaeni miamali.
Ah.
Kwa hiyo kuna sio, kuna kauli ikizungumzwa, kuna mtu kuna kauli akitoa hiyo haihitaji chochote hiyo,
Mm, ndio.
yaani tafuteni suluhisho.
yaani mnafanya haraka haraka, mnafanya haraka haraka shughuli fanyaje iishe, yaani hiyo hata kama hiyo kwa jelo kwa buku jelo, yani mradi tu jambo fanyaje.
Malize.
Sasa hofu yao akasema, sisi hatuamini kama nyinyi mlikuwa mnamtaka kweli mchezaji, hatuamini kama nyinyi mlikuwa mnamtaka kwa jinsi mambo yalivyokuwa hapo mchezaji, tuna mashaka. Sasa mashaka yao ndio akaweka kipengele, mnasema mnamchukua kwa miaka mingapi? Mitatu. Ndani ya miaka mitatu ikitokea mnataka kumuuza mchezaji, basi asiuzwe ndani ya hii nchi.
Ah, makubaliano magumu hivi.
Sasa unajua wale akawii, ukasikia ndege dondoka kule, ukaenda kule tu matusi, akidondoka kule sitoka balaa, wako na haiwezekani. Sasa cha kufanya hapa sisi tunachotaka kwamba huyu mchezaji ikitokea mnataka kumuuza humu ndani, sisi tutadai bilioni, yani tutadai nyinyi bilioni.
Eh, bwana eh. Kwa hiyo iko kwenye maandishi hiyo.
Sasa labda wasizingatie tu hao wahusika. Tena hiyo bilioni yenyewe wanasema ndani ya kipindi hiki, nifahamu vizuri, ndani ya mkataba wake na ile klabu yake mpya, si umenielewa?
Ah. Sasa wewe ukiwaona hawa watu wanaomiliki sasa hivi hawana uwezo wa kutoa bilioni.
Yaani watoe bilioni wape nani leo?
Ah, ah, ah.
Nani hawezi kufanya sababu hawezi kufanya.
Bilioni
Hawawezi.
Kwa sababu ilisha
bilioni itoke.
Eh?
Unajua kuwa nayo na kuitoa kumpa mtu ni vitu tofauti.
hoja bilioni.
Jamani, huko anapoenda hakuna mahaba, hakuna mahaba, hakuna mahaba, haiwezi kapigwa kolabo.
Unapokwenda za kutoa bilioni. Unapokwenda hawezi kupiga collab. Yaani toa jelo, mimi nitoe jelo.
Wewe bwana wewe, mimi najua anaitoa, anaweza kutoa hiyo.
Hawawezi.
Kuna mtu anatoa hiyo.
Kwa sababu washakufanyiwa mara kwanza kitonga pia walipata. Waliambiwa toe Verosa tu basi.
Ah, ah.
Mpeni Verosa tu huyo.
Kirosa nyekundu.
Ndio akampa Verosa.
We sema we unayemsemea au unawasemea, unajua hapa katikati kuna mchezaji alikuwa anamtaka. Unajua tu kaka angalia mechi kaona, kuna mchezaji mbona nimempenda. Afu anaangalia mashindano makubwa.
Makubwa.
AFCON. Mbona nimempenda. Mnombeni mnifuatilie yule. Akipatikana nataka nimchukue tu nimgawe zawadi kwa yoyote hapa. Yaani sio aje kwangu. Nataka nimtoe zawadi kwa yoyote nitakayejisikia nikimpata.
Na sio yoyote. Yaani sio rafiki yoyote wale wana yoyote. Yaani wale wenyewe. Yaani hapo juu hapa kuna timu inapambana na timu mbili.
Yes.
Hii bwana hii.
Yes, iko hivyo. Yes, iko hivyo. Believe, yani naamini. Maana timu hizo?
Mbili.
Kuna timu maana timu mbili. Sasa mtajua timu gani?
Ni ipi?
Fuatilia kwa sababu hata kwenye masuala ya attacking, yani kwenye kuataki sana. Hiyo ndio inatakiwa sana. Yaani hiyo ndio inatakiwa kweli yani.
Kuna mashabiki wa mkopo.
Wapo.
No.
Wakati kwenye kufungwa wanaambiwa ukifungwa na hawa inayume kama akifungwa na hawa.
Ah, Momo.
Sasa Alhabibi wameambiwa kabisa ikitokea mfano nataka tumuuze huyu mtu bilioni 1 tunadai.
Da.
Yes, no doubt. Kwa hiyo sasa na wale ukiangalia yani plan hiyo hawana. Plan hiyo hawana. Labda sasa mkataba ukielekea kwenda Alijojo.
Oh.
Sababu ndio kwanza kutumikia mwaka wa kwanza.
Maana nataka kujua hiki kipengele lazima kiwe kina expire yani.
Yaani ukisha mkataba huu wa miaka mitatu shughuli nayo imeisha.
Shughuli imeisha. Ah, unajua walipiga hesabu zao baada ya miaka 3.
Mitatu itakuwa tena shughuli nayo imeisha.
Ila inawezekana bado.
Lakini inawezekana sababu si bado mdogo. Afu unajua sasa hivi kimwangano wazidi kwenda ku sasa hivi ndo anakuwa jua.
Tena kule inawezekana atakuwa ameiva. Kule inawezekana atakuwa ameiva.
Ila watamweza jua.
Watu hawataki kuuziana silaha kule.
Hivi unajua mkataba wake, lakini unajua ule mkataba wake akifunga goli 10, yani kwa goli 10 kila mwaka akipata kila msimu milioni 20 bonus.
Eh?
Washapata.
Kashapata.
Tayari.
Kashapata.
Ah, sasa hiyo 10 ina maana akiongeza 10 lingine tena?
Yaani mkataba si milioni 390 miaka hiyo mitatu. Mitatu.
Leo mwaga mai.
Sasa akutajwa mtu.
Kuna nini tena? Kama kamani.
Mshahara milioni 16. 360. Mama kapewa kazi. Na
Ah, hii mpya hii exclusive.
mdogo mtu kapewa, familia nzima imepewa kazi. Mama akaambiwa mshahara wako bei gani? Wewe mimi nilikuwa nakaa tu bandarini pale. Akapigwa 3. Mshahara kukaa tu bandarini kapigwa 3.
18 hii tunaendelea.
Hiyo 18. Alafu hiyo umestanyia hiyo haupewi siku mpaka mwisho wa mwezi. Kati mwisho.
Unachukua. Bwana 8 8.
Kati 8 mwisho 8.
Hiki hapa.
Yaani umeona hiyo? Alafu kila kipiga goli 10, goli 10 zikifika milioni 20 unaingiziwa kwenye akaunti.
Sasa wewe unataka wewe mkataa pepo? Yaani unataka ende wapi?
Afu ujeweze tena yeye.
Leo 25 ya mwanzo kashavuta, sasa anatafuta ya pili kwa
Ya pili, eti uje na hali yako mbaya, eti ukamchukue na hali yako mbaya.
Basi manake
Haiwezekani bwana.
Ukampe mateso.
Itakuwa mtu wa ajabu sana.
atakuja kuua mtu.
Yeye mwenyewe sikukubali.
Akale ugali na sukari.
Ah.
Hata ingekuwa mimi ningeshika geti lile eti la Chamazi.
Ni wakati wake sasa, wakati wa tetesi mbalimbali kwa kuelekea mwishoni mwa msimu na kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo timu mbalimbali zimeendelea kuingia mawindoni kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao wanawahitaji kwenda kuhakikisha kwamba wanarejesha kuwa katika ubora wao ambao wameupoteza, na timu zingine zinahitaji ili kuimarisha vikosi vyao. Tetesi ambayo iko kwa hivi sasa inamhusisha mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye hapo zamani alikuwa akikipiga kunako klabu ya Wananchi Young Africans, lakini baadaye ikatokea tafaruku kubwa zaidi na kumfanya Feisal Salum aweze kutoa mitaa ya Chamazi huko Azam FC. Lakini taarifa ambayo iko hivi sasa ni kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wanamuhitaji Feisal Salum kunako kikosi chao. Hiyo ndo tetesi ambayo iko hivi sasa, lakini taarifa za ndani kabisa ambazo zimeweza kutolewa na Ricardomomo mzee wa Kudele ni kwamba kipindi ambacho yanafanyika makubaliano kati ya Azam FC pamoja na Wananchi Young Africans katika kumuuza au kuuziwa mchezaji Feisal Salum kiliweka kipengele ambacho kitaenda kuwaweka katika nafasi ngumu sana Azam FC au timu ambayo itamhitaji Feisal Salum Feitoto, ambapo kwa taarifa inavyosemekana ni kuwa Azam FC waliwekewa kigezo kwamba kama ndani ya hiyo miaka mitatu ambao wameweza kumnunua Feisal Salum hawaruhusiwi kuweza kumtoa kunako timu za humo ndani. Kama itafanyika biashara yoyote, hivyo watapaswa kumtoa, watapaswa kuwalipa timu ya Wananchi Young Africans bilioni 1 ili mchezaji aweze kwenda kunako timu zingine hapa za ndani. Labda zaidi wanaruhusiwa kuweza kumuuza nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hicho ndicho kigezo kikubwa ambacho inasemekana kimeweza kuwekwa na Wananchi Young Africans kwa aliyekuwa mchezaji wao Feisal Salum, kwamba licha mengi zaidi kuweza kutokea, mengi sana yaweza kutokea katika sakata hilo, lakini hicho ndo kigezo kikubwa ambacho walikiweka zaidi.
Walikuwa hawaamini kama Azam FC wanaweza kumsajili Feisal Salum, hivyo waliamini kwamba ni njia tu ya Azam FC kuweza kumchukua Feisal na kumpitisha kuelekea kwa watani wao wa jadi. Tunazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba. Hicho ndi kitu ambacho kinasemekana kiko hivyo, lakini taarifa ndo hiyo. Tuone nini hasa kitaweza kutokea katika dirisha kubwa la usajili. Wekundu wa Msimbazi Simba watafanikiwa kumsajili Feisal Salum Feitoto kama taarifa ambazo au tetesi ambazo zinasemekana wana mpango huo. Asante mtazamaji wa Mtanange TV, zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.